Mnayo mashamba ya kulima maharage na maharage yapo. Mnayo mabwawa ya samaki na samaki tumewaona. Mnafuga ng'ombe wa maziwa, ng'ombe tumewaona na maziwa tumeyaona, na kwenye uji tumekunywa maziwa yalikuwemo. Uji oye! Sasa tuwatakie masomo mema, tuwatakie afya njema, na tuwaombe sana muendelee kuiombea serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Muombeni Mheshimiwa Rais kwa kazi anayoifanya kwa ajili ya Watanzania wote, lakini akiwatazama sana ninyi watoto wa Tanzania, ninyi wanafunzi wa taifa hili ambao dhamana ya uongozi, dhamana ya maendeleo ya nchi yetu iko mikononi mwenu. Fanyeni maandalizi sahihi kwa kusoma kwa umakini, kuweni na nidhamu nzuri, dumisheni amani shuleni, nyumbani na hata mnapokuwa njiani kuelekea nyumbani. Iombeni nchi yenu, ipendeni nchi yenu, kuweni wazalendo, jilindeni na anasa, sio mkaingia kwenye magonjwa ya maambukizi halafu mkapoteza mwelekeo. Jitunzeni mabinti zetu, jitunzeni vijana wetu. Na bahati nzuri sana walimu wenu hapa na uongozi wenu hapa uko vizuri. Mheshimiwa mkuu wenu wa mkoa ametupokea, Mheshimiwa mkuu wenu wa wilaya Mheshimiwa Zakaria Mwansasu ametuleta hapa. Tunawashukuru sana, tuwatakie sasa siku njema yenye baraka na mafanikio tele.
Wasafi, mnafanya vizuri, mna lishe bora, si ndio eh? Lakini tunataka kuona mwakani hayo masomo matatu ambayo mmejipigia makofi yote yana A, si ndio eh? Hauwezi kuwa mkurugenzi bila A. Hakuna mkurugenzi mwenye sifuri, si mnawaona hawa? Tupambane tufike nafasi kubwa, lakini tukiwa tumefaulu na kufanya masomo yetu vizuri.
Kwa niaba ya timu nzima ya mkoa wa Katavi, kwa niaba ya viongozi wetu wa msafara, Mheshimiwa Buswelu ambaye ni mkuu wa wilaya ya Tanganyika, kwanza tunapenda kutoa shukrani nyingi kwenu kwa kutupokea kwa bashasha. Tumejifunza mambo mengi, kumbe asili ya salamu inatoka mbali. Tumefurahia, tumeona watoto hapa walivyokuwa wamechangamka, wamefurahi, nyuso zao ni za bashasha. Lakini vile vile tumefurahi kwa taarifa nzuri inatuonyesha mambo yalivyo hapa. Lakini tuhakikishie kwamba haya mliotuonyesha hapa, kwa niaba ya wenzangu wote tutaenda kuyafanya, kwa sababu na sisi moja ya sifa ni kwamba ni maeneo ya kilimo. Kikubwa tutakachokifanya ni kuongeza sasa mazao haya ya mboga mboga katika mashule yetu.
Ili kuboresha chakula ambacho wazazi wanachangia na kufanya wanafunzi kupata lishe bora na kuondokana na udumavu, shule imeanzisha bustani za mboga mboga na matunda zinazotumika kwa chakula. Shule ina mpango wa kuongeza virutubisho ili kupata lishe bora zaidi, kuboresha ukuaji na ufaulu wa wanafunzi. Aidha, maji safi na salama yanapatikana hapa hapa shuleni, kwani tuna maji ya kisima cha pampu na maji ya bomba.
Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana kwa kuona kuna haja ya kuja kujifunza kwetu. Ninaamini mpaka mnaweka sisi tuwe ni kielelezo, kuna kitu fulani mlikiona. Naomba niseme, mwalimu unaweza kuwa mwalimu lakini pengine unakuwa hujafikia 100%. Yale mlioyaona kwamba pia tungehitaji maboresho, pia muwe wazi kutuambia, kwa sababu katika mpango kazi wetu tumesema mtasambaza pia hata kwetu. Kwa hiyo tutapokea ushauri ambao mmeuona, ili mradi tuendelee kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais na agizo na katika harakati za kuhakikisha tunatokomeza udumavu. Kwa hiyo naomba niwakaribisheni sana wote. Sisi ni wakulima, nafikiri mmeona nyinyi mnapopita huko tunalima zao la parachichi. Wenzetu tumesema mnalima asali, mnalima karanga. Basi nawakaribisheni pia katika zao la parachichi ambalo pia mkiongeza mtakuwa mmeondoa zaidi pia udumavu, kwa sababu tunaamini parachichi bado ni zao, ni tunda pekee lenye protini nyingi katika kuamua afya za watoto wetu. Na wakaribisheni sana, mshukuru mkurugenzi kwa maandalizi ya kupokea wageni wetu. Tunatamani wageni muendelee kuwepo mahali hapa. Si kwetu wageni ni faraja, si kwetu wageni ni fahari.